Mtoto wa H Baba, by the way. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani? Mimi nakufahamu, lakini kuna watu for the first time wanakuangalia hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Tanzanite.
Wow, uko darasa la ngapi Tanzanite?
La tano.
La tatu.
La tano.
Ah, la tano. Nice. Masomo gani ambayo unapendelea sana darasani ya kusoma?
Hesabu, sayansi, uraia na maadili.
Uraia na?
Maadili.
Ah, okay, sawa. Matokeo kwa mwisho ulikuwa mtu wangapi?
Sikumbuki.
Kumbuka ulikuwa wangapi?
Sikumbuki.
Au mama anajua? Eti mama alikuwa wangapi Tanzanite?
Si mwenyewe ndio alofanya mitihani ndio awaambie jamani.
Pengine watu wanawish kujua alikuwa wangapi. Au performance yake lakini iko vizuri.
Yeah, anafanya vizuri. Yes.
Unataka kuja kuwa nani baadaye? Daktari, mwanasheria, nesi, unataka kuja kuwa nani?
Miss Fashion.
Miss Fashion.
Ndio.
Ah, unapenda mambo ya fashion.
Ndio.
Mama, umeona Miss tunaye na tunatamba naye, eh?
Asome kwanza, mambo ya umisi ya baadaye sana.
Ah, lakini si ndoto, unajua dream. Wakina Flavia Matatu wamekuwa wakubwa na wamesoma pia.
Inshallah Mungu atakavyopanga itakuwa.
Nani anakuvutia zaidi kwenye masuala ya umisi?
Simjui Miss hata mmoja.
Ila unatamani tu kuwa miss.
Ndio.
Ah, okay, sawa. Unafahamu kama mama anaigiza, right?
Nafahamu.
Ukimwangalia mama anavyoigiza na yeye hujioni kuwa mwigizaji baadaye?
Naona napenda sana anavyoigiza na nafurahia.
Okay. Utamani siku moja uje kuwa kama mama na sisi tukaangalia kwenye TV pale tunamwangalia Tanzanite yule.
Ndio. Ndio.
Okay. Usije kujaribu maigizo yote na mama labda kumuonesha kipaji chako cha kuigiza.
Ndio, katika channel ya Kibidu.
Oh, kumbe unaigiza.
Ndio.
Kumbe anaigiza na utuambii mdogo wetu kama anaigiza tumwangalie jamani.
Anaigiza igiza yeye.
Kweli vipaji huwa vipotei.
Hivyo hivyo anajitahidi, bado anaendelea kujifunza.
Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka siku zote. Unashangaa na anakukalisha, vya kurisi huwa vinazidi, Waswahili washasema hivi.
Lolote linaweza kutokea kwa kweli. Yeah.
Unapomwangalia kuna namna watu ukimwangalia Tanzanite alafu kujiangalia zamani ulivyokuwa, kuna vitabia vyote labda pengine ameadapt kutoka kwako, anasema hivi vitabia nilikuwa navyo mimi zamani.
Vingi sana.
Tabia gani kubwa ambayo unahisi Tanzanite ameadapt kutoka kwako? Yaani wewe unayo na yeye anayo kwa udogo wake wala kwa nao.
Tia na tabia, yani hata kama hapo unamuona anaongea lakini yani ana uoga fulani, ana aibu fulani hivi. Yeah. Na sio kupenda kuongea sana mbele za watu. Yes.
Sawa. Kwa hiyo hiyo kitu amechukua kutoka kwako.
Yeah.
Tabia gani nyingine ambayo ulikuwa nao udogoni na ujanja ujanja afu naye kaibeba, anasema huyu ni mimi. Kwa hata kiipiga anasema hapa anadanganya huyu.
Tunajuana wenyewe.
Kwa kuna tabia fulani hivi anavyo, anasema huyu kabisa ni mimi enzi hizo.
Yeah.
Na ujanja wako fulani kama unakuja afu unakataa.
Si utoto katika kukua. Katika kukua kuna mambo mengi. Yeah.
Ulikuwa kijana, mwanao bado binti mdogo sana. Unahisi utakuwa mama namna gani kwa sababu anazidi kukua na yeye ujanja unazidi kuwa ujanja? Na mimi kuna ujanja ulikuwa unapitia zamani, socks imepotea, unasema nilimwazima mtu fulani nikakimbia nayo. Unahisi utakuja kuwa mama namna gani kwa sababu unapokuwa unajua mwanao kuna kuteleza, kuna nini, utakuwa mama namna gani? Rafiki ama ndo African mamas? Viboko ndo tunaelezana baadaye.
Of course mimi ni rafiki yake. Rafiki yake sana, tunaongea mengi na najaribu sana kuwa karibu yake ili aweze kuwa free pia kunieleza changamoto yoyote ambayo anaweza kupitia katika maisha yake. Lakini kupiga mimi napiga.
Yes. Okay.
Yaani sio mama wa hivyo, yani kwamba eti ndo tuchekeane tu muda wote. Napiga na mwenyewe anajua napiga kweli kweli. Yani kipigwa na kipata sasa.
Tanza, mama mwigizaji, baba anaimba na kuigiza.
Okay. Yes, ladies and gentlemen,
Wewe nani unahisi kipaji cha nani umekichukua zaidi, cha baba au cha mama?
tunawakaribisha sana kwenye usiku wa leo, usiku mwingine kabisa,
Cha wote.
Wewe unaimba wewe?
usiku adhimu
Ndio.
Nyimbo gani ya baba ambayo unaipenda sana?
kwa mara ya kwanza kwenda kupremia series yetu ya Gema.
Yeah.
Hii itakuwa ni premiere, lakini ni official launch ya series ya Gema kutoka
Awilo. Oh.
Oh, we are party today.
Kijola.
Tunaipenda sana eh?
Naipenda.
Tunaomba wasanii pamoja na wengine wote waliko ambao tayari tumeshafika eneo hili hapa, tunaomba tusogee taratibu kwa sababu muda si mrefu tunakwenda kuanza tukio letu.
Sawa. Kitu gani ambacho unamwahidi baba na mama leo hii katika maisha yao ili wajue kwamba mwanangu ameniahidi kitu gani? Kitu gani ambacho unaweza kumwahidi mama yako na babako?
Si ndio, Jack?
Yes, bana, karibuni sana.
Nitatimiza ndoto yangu.
Kama ambavyo Mchaga ametueleza, tunaomba tusogee eneo la tukio hapa wakati
Oh. Baba anajua kwamba unataka uje kuwa misi.
Yes.
Hajajua bado.
tunasubiri wale ambao wametufanya sisi tuweze kuwa hapa, lakini pia
Kwa hapa.
Sawa.
tutapata nafasi ya kuipreview
Mimi nawashukuru kwa time yenu.
Sawa.
So sorry kwa kukazia ili hapa.
movie hii hapa ya Daima Tuendelee Kuishi. Kwa hiyo naomba mwendelee kusogea hapa wakati interview zinaendelea, tuendelee kusogea eneo hili la tukio,
Babake vipi? Anamuona kama kawa, ana uhuru wa kwenda kwa babake kwa sababu muda mwingi tunakuona naye wewe.
Yeah, wanawasiliana vizuri na baba yake na wako na mawasiliano mazuri tu.
tunawasubiri wahusika ili shughuli yetu iweze kuanza rasmi.
Sawa.
Yes.
Kwa hiyo Chibaba akimhitaji unampa tu, mtoto anaenda kwa mama.
Hii ni kitu kikubwa sana ya Chess kwa
Of course.
Yeah, pamoja na mdogo wake pia.
sababu series
Yeah.
Mdogo wake umemwacha wapi?
hii ya Gema by sijapata nafasi ya kuiona, tutaenda kuijua wote kwa pamoja, lakini ukijaribu tu kuangalia the way ambavyo
Nyumbani. Sio mtu wa social kabisa. Sio mambo yake yani.
Hongereni bwana kwa kuwa wazazi wenza wazuri wewe na Chibaba.
cover inaonekana, inaonekana ni moja
Nashukuru.